Naona Waburundi wameanza kuchukua kazi mingi huko ya mijengo, niko karibu kwenda kuvuruga huko. Niambie hao, wewe tutapambana, ambia Waburundi mimi ndio nitarudisha hao Burundi.
Wakenya wameanza kuuliza swali moja gumu sana. Je, Waburundi wanachukua kazi za Wakenya kwa mishahara ya chini au kuna watu wanatafuta kura za mwaka 2027 kupitia hasira za wananchi? Na ikiwa mada hii itaendelea kukua kwa kasi hii, basi inaweza kubadilika kutoka kwa mjadala wa ajira hadi kuwa moja ya mijadala mikubwa zaidi ya kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Leo tutaangalia video tano tofauti ambazo zimechochea mjadala huu mkubwa, kuanzia kauli ya mbunge Beatrice Elachi, hasira za bunge la mwananchi, majibu ya Gen Z hadi wa Burundi wenyewe kujibu tuhuma hizi. Kaa hadi mwisho, sababu kadri simulizi hii inavyoendelea, swali moja linazidi kuwa kubwa ya kwamba tatizo ni wa Burundi au ni mfumo mzima wa Kenya. Mjadala huu ulianza kupata nguvu baada ya mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi kutoa kauli iliyozua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Katika video inayosambaa mitandaoni, Elachi anaeleza wasiwasi wake kwa kile anachodai kuwa ni ongezeko la wageni wanaokubali kufanya kazi kwa mishahara ya chini zaidi kuliko Wakenya wengi wanavyoweza kukubali. Kwa mujibu wake, hali hii inaweza kuathiri thamani ya kazi za Wakenya na hata usalama wa baadhi ya maeneo ya kazi ikiwa waajiri hawatachukua tahadhari. Kauli hiyo iligusa hisia za wengi, hasa vijana ambao tayari wanahisi kuwa fursa za ajira zimekuwa chache zaidi kuliko hapo awali.
Mtu kama anafanya kazi yake kidogo, naona Waburundi wameanza kuchukua kazi mingi huko ya mijengo, niko karibu kwenda kuvuruga huko. Niambie hao, wewe huwezi kuja Kenya ufanye Mkenya alipe 400. Hapana. Hiyo nimesema jana huko kwa bunge, nikasema ule anaandika tu Mburundi ati anamlipa 400 atakuta maajabu kwa hiyo mjengo yake. Hapa Dagoretti North hapana. Hivyo nimetumana kwanza kwa upole, unajua unaanzanga na uzuri. Andika barua nasema Kenyans are paid 700 and above. For you to bring Burundians na Kenyans not to get a job. Na Mburundi hana hiyo visa ya kuja kufanya kazi ya mjengo hapa. Tutapambana, ambia wa Burundi mimi ndio nitarudisha hao Burundi. Kwa hivyo hiyo sisi hatutaki hapa. Hatutaki. Na mwenye anaweka hao kwa hii maploti tufanyishe kazi ngumu. Na sisi si wabaya, sisi watu tunapendanga watu.
Mtu anafanya 6,000 kwa mwisho wa mwezi.
Nasikia hata security Burundi wamekuwa wengi. Hapana, tutaandikia hao barua. Burundi hawalipi tax. Wanalipaje tax? Hawalipi. Kwa hivyo sisi tutaandikia hawa barua. Na wachesa tutawafanyia maandamano ila hawajawahi ona kwa hii nchi yao. Kwa hivyo leo naenda kusema kabisa kwa bunge, serikali ianze kuangalia wa Burundi na wale wako Dagoretti North wako na makazi ya Wakenya, wapatie Wakenya. Tukipata mjengo iko na Burundi, sisi tunafunga hii mjengo. Watatuambia kama hakuna Wakenya wa kufanya kazi. Kwa pamoja na hii security pia huwezi kuweka wa Burundi tupu. Hapana, ati kwa sababu nawalipa pesa kidogo. Hiyo mchezo hao watu wapeleke mbali kabisa.
Lakini kabla mjadala huu haujatulia, sauti nyingine ilisikika kutoka bunge la mwananchi. Mwanaharakati mmoja wa Kiambu alitoa kauli kali zaidi akiwataka Waburundi waliopo Kenya kuondoka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 ikiwa hawana nyaraka halali za kuishi na kufanya kazi nchini Kenya. Kauli yake ilienea haraka sana kwa sababu inagusa moja kwa moja suala la ajira na siasa za uchaguzi mkuu ujao. Kwa mara nyingine tena, Wakenya wengi waligawanyika kati ya waliomuunga mkono na wale walioona kauli hiyo kuwa kali kupita kiasi.
Hii wa Burundi, kuna kitu nataka kuwaambia msikize. Kuna hii shughuli yetu tuko nayo next year uchaguzi. Wewe kikifika June ama May hapo next year, jipe shughuli kwenu Burundi, Rwanda. Tukimaliza shughuli yetu ya uchaguzi, kwa sababu serikali itakuwa ingine, tafuta passport ukuje Kenya. Ukikuja hapa unafanya kazi na ile pesa imekubaliwana na waleba wa Kenya. Sio kukuja hapa kulipisha mchango 400, mnakaa kwa nyumba moja mkiwa vijana 20.
Kila mtu 400 nne, mnalipa nyumba bao. Mkenya akipewa 400, hiyo ni sapa ya mtoto. Mkenya ako na familia hapa, ako na watu wao hapa, akilipwa 400 atafanya nini? Na ukilipwa hiyo 400, kwani ni 10,000? Unakuja kutuharibia Kenya yetu. Na viongozi hawaongei. Wote ni waambie tuwaogope na muone mseme hivyo. Mimi sio Mburundi. Kenya imefika Busia hapo Kakamega, kila mtu ako kazi. Wewe kama yuko kazi, ati unakuja kutusaidia sisi huyu kwa mtu hapa kanaitwa Kasongo hapa. Mimi nawaelezea hivi wa Burundi nyinyi. Na tuwaogope nyinyi na Wanyarwanda hao mmekaa huku. Hiyo shughuli yetu mtuachie nchi yetu tunyoroshe.
Wakati mjadala ukiendelea, Gen Z nao waliingia kwa nguvu. Video moja ya raia wa Burundi aliyesema kuwa pesa ni pesa na kwamba yuko tayari kufanya kazi kwa kiwango chochote cha malipo ilizua hisia kali mitandaoni. Jibu la kijana mmoja wa Kenya liliwakilisha kile ambacho wengi walikuwa wakifikiria. Kwa upande wake, alisema kwamba kukubali mishahara ya chini kunawafanya waajiri washushe thamani ya nguvu kazi ya Wakenya. Swali lilikuwa moja tu. Je, tatizo ni mfanyakazi aliyekubali kazi au mwajiri anayelipa kiwango cha chini?
Mburundi ni nani? Mburundi ni mtu mwenye atatoka Burundi, amebeba thamos na kandoo, amekuja Kenya kuuza mandazi na kahawa. Na wanasema pesa yote iko sawa. Hebu sikieni hapo nyi wenyewe.
We Burundi, Ati unasema nikikulipa mshahara 450 kwa siku, kazi yoyote hiyo pesa iko sawa.
Yes. Hiyo iko sawa. Yes.
We bora tu upate mshahara 450 iko sawa.
Si ndio?
Eh?
Eh.
Ampendi pesa nyinyi wa Burundi?
Hapana, pesa kama ni hakuna pesa kidogo kwa hii dunia.
Hakuna pesa kidogo. Hata kazi ya 200 ni kazi.
Hii na 100 ni kazi.
Na unajua mimi naambianga hawa Wakenya
Wanasema pesa yote iko sawa. Pesa Kazi ya kuosha choo na kutoa nini maji kwa choo, ukimpea 100 ako sawa. Mjengo muandike kutoka asubuhi mpaka jioni, mpe so mbili yako sawa. Eh? Hawa tuuzie tu kahawa peke yao, lakini 2027 wasijaribu kutupigia kura na itakuwa ni mbaya.
Lakini si kila Mkenya anaamini simulizi hii. Wapo wanaosema mjadala huu umeibuka ghafla kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2027 unakaribia. Mmoja wa wananchi waliozungumza katika video nyingine anahoji kwa nini viongozi wameanza kuona tatizo hili sasa, ilihali wageni wamekuwa nchini kwa miaka mingi. Kwa mtazamo wake, huu unaweza kuwa mjadala unaotumiwa kisiasa kuvutia hisia za wapiga kura.
Hawa viongozi wetu saizi ndo wanajifanya wanajua eti wa Burundi wako Kenya. Badala ya kufuata wa Burundi, fuata wenye wanawapea vitambulisho, wenye wanawaleta. Wacha kutupima eti sasa unataka kusumbua wa Burundi eti kwa sababu una feel we, wacha, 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 hiyo ni vipindi ya kutafuta kura. Tunawajua sana nyinyi viongozi. Nimelala nikiamuka napata eti iko mtu anaongea eti anaenda kufukuza wa Burundi. Wakenya wanafanyanga mjengo, hawa vijana wako mtaani, sio mjengo ndio tutang'ang'ania. Kwani mmeandika wa Burundi kwa affordable housing? Nani anatumanga wa Burundi wakafanya mjengo? Si wanakuanga wamejituma? Na hata ule Mkenya mwenye anajituma akafanya mjengo hawezi kosa kazi ya mjengo. Yule anapea wa Burundi documents, wakikuja hapa unapata Burundi yako na jina ya Mkenya, unapata unalipa kahawa inaleta jina Njoroge, jina Otieno, jina alo. Wacha, wacha, mnatry kutubeba ufala hapa kwa sababu ya kura. Mnakuja muanze kutufanya tuanze kukosea Waafrika wenzetu mahali wametoka wanateseka. Tuongee ukweli. Wewe kiongozi, wewe kiongozi, kufukuza wa Burundi haitasaidia, na wale wenye wanawaleta umewaweka hapa. Wale wanawaleta ndio tu deal na wao, alafu tuanze kudeal na wale hawana makaratasi. This incitement viongozi wanaleta itafanya bwana, hapana, hapana. Hiyo pia mi nimekataa. Hao viongozi wetu saa hizi sasa, hey, mtaona vituko hii Kenya saa hii. Kwanza saa hii ndio mtaona vituko sasa. Wanajifanya wanajua ile shida mnapitia.
Saa hii hao viongozi mlichagua ndio wanajifanya wanajua vile uja umelala njaa. Alo, imebaki muda tuende kura, ndo maana hizi vitabia mnaanza kuona saa hii. Saa hii piga hao mawe, toa hao viongozi wetu hapo wanatusumbua. Alo.
Kadri mjadala ulivyozidi kupamba moto, baadhi ya Waburundi walioko Kenya pia waliamua kujibu. Katika video hii, mmoja wao anasema Wakenya hawapaswi kuhukumu Waburundi wote kwa matendo ya watu wachache. Anaeleza kuwa kama kuna yeyote anayekiuka sheria, basi sheria ichukue mkondo wake, lakini si sahihi kuwalaumu watu wote kwa ujumla. Kauli hiyo imeongeza sura mpya kabisa kwenye mjadala huu.
Wakenya wengi mnauliza swali ya ID. Si ati labda wako nayo kwa sababu ya ubaya. Siku yenye mtapata Mburundi akiwa kwa line ameenda kupiga kura, tafadhali huyo mdili na yeye, si mdili na sisi. Tafadhali huyo mdili na yeye, si mdili na sisi, kwa sababu kuna Waburundi tumetoka nyumbani tukiwa tumekuja kujitafuta na kutafuta maisha, si ati tumekuja kupiga kula ama tumekuja kung'ang'ania siasa yenu. Huyo Mburundi mwenye mtapata aking'ang'ania sijui vyenye anang'ang'ania, huyo dili na yeye, haituhusu, mumkate kabisa kabisa kabisa, kwa sababu tuseme kama mimi nimetoka nyumbani, mamangu ni mgonjwa, babangu ni mgonjwa, itabidi mimi nikuje niwasaidie, si ndio? Nisipowasaidia hawatapona, hawatakula. Lakini unaniambiaje nikikuja huku Kenya mimi nisifanye kazi? Nitafanya ndio niweze kuwasaidia. Mnasemanga tunaharibu bei, wenzangu, si kwa ubaya, juu hatujui kitambo mlikuwa mnafanya na pesa ngapi. Ndio maana sisi tukiambiwa pesa tunachukua hiyo. Niliwaambia 1,000 ni 3,000 ya Burundi. Usione ati ni vile ati ni pesa mingi. Pia nikikuja na hiyo pesa kutoka huko bado nitapewa hiyo 1,000. So isiwasumbue sana. So kuuliza ID tunatoa wapi? Mwenye ako nayo ukimpata anaifanyisha vyenye haifai kufanya, huyo dili na yeye. Kuna Mburundi amekuja kujitafuta juu anataka kutimiza ndoto zake, na kuna Mburundi hajui chenye kilichomleta. Ni kama vile Mkenya akikosa adabu akiwa mmoja, mnasema ni Wakenya. Wenzangu, tujue kutofautisha vitu, sio kwa ubaya.
Na hapo ndipo tunafika kwenye swali kubwa ambalo linagawa Kenya kwa sasa. Je, tatizo ni Waburundi wanaokubali mishahara ya chini? Je, tatizo ni waajiri wanaotafuta wafanyikazi kwa bei nafuu, au ni viongozi wanaotumia hasira za wananchi kama mtaji wa kisiasa kuelekea mwaka 2027? Lakini cha muhimu zaidi, ingekuwa wewe ungekuwa rais wa Kenya leo, ungefanya nini kulinda ajira za Wakenya bila kuvunja haki za watu wanaoishi na kufanya kazi nchini kisheria? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.